Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Naam, asante sana. Sasa kauli ya mama hii kutoka kwa viongozi wenu kwamba mmepangwa vizuri, imepokeaje?
Kauli wanayoitumia serikali wanasema watupange, lakini lengo linaloonekana liloko nyuma sio kuwapanga, ni kuwaondoa. Sawa, sitaki kuwa mnafiki. Kauli iliyoko nyuma ya serikali ni kuwapanga, ila ukiangalia vizuri nyuma yake, kama unafuatilia vizuri, ni kuwaondoa. Na kama unabisha, fuatilia vizuri klipu za Mheshimiwa Makalla. Kuna klipu moja inasema hivi, naomba nitumie neno hili, tunawapanga. Unasikia anavyosema, naomba nitumie neno hili. Mwenye kuelewa vizuri Kiswahili hapo ameshaelewa. Kwa nini unaomba utumie hilo neno? Yaani kwa nini uombe kutumia neno lililo kwenye kinywa chako kama la kwako kweli? Sawa. Anaposema naomba nitumie neno hili kwamba sisi hatuwafukuzi ila tunawapanga. Bana, hebu jamani, sasa hivi kama ni kisiasa hapa Tanzania siasa imekuwa. Kama ni habari za uelewa wa kidini hapa Tanzania sasa hivi umekuwa. Kama ni uelewa wa kielimu sasa hivi hapa Tanzania watu wamesoma ni wengi na wanaambukizana huku mtaani. Sawa. Kwa hiyo unapotaka kwenda kuongea usiende kuongea kama unaongea na watu ambao ni layman. Nenda unaongea, unajua kati ya wale layman kuna mmoja anaelewa. Umeelewa vizuri? Haya, twende taratibu. Umepanga kuwaondoa, waende wapi? Haya, wewe nisaidie nyinyi hapa, nyinyi waandishi wa habari, niambieni nyinyi. Leo hii anatoka Machinga hawa hapa. Hebu piga tu mahesabu kutoka hapo mpaka kule. Ukiwapeleka hapo Jangwani wanaenea. Ukienda kwa Chukua la Karume, wa Msimbazi je? Sikukuu, Kongo, Mwenge wanaenea. Haya, kuna bwana mmoja nimemsikia yule mrefu yule alikuwa anaongea hapa anasema kwamba anataka mtu akitoka, mtu anatoka sijui wapi, Tegeta anakuja kufanya biashara Kariakoo. Maandiko yako wazi, hata Yesu alisema palipo na mzoga ndipo wanapokusanyika nani? Tai. Sasa wao ulitaka tai waende sehemu ambayo ina mzoga na kula nini sasa?
Naam, ushauri wako sasa kwa serikali.
Ushauri wangu mimi kwa serikali ni hivi, wao walitakiwa wafanye utaratibu mwepesi. Waache kusumbuka na matawi kwa sababu miti inazidi kuchipua. Sawa, mzizi upo wazi. Huku mtaani kuna watu ambao wanahitaji kufanya biashara zao ndogo ndogo. Sawa. Ukisema wafukuze, maana yake watasikia njaa, kuna siku watapambana. Tufanyeje sasa? Hawa watu, hii mitaa iko mingi sana. Sawa, iko mingi kwa hapa Kariakoo mingi.
Sema kiongozi wangu.
Kweli kwa mazingira kama yale ya Msimbazi kukaa kabisa pale mbele watu wapite kwenye magari, mimi sifurahishwi kabisa na hicho kitu.
Haina shida. Yaani hapa ndio kwenda kumalizia malizia hapa.
Sawa, lakini si mitaa iko mingi brother. Ule mtaa wa Kongo kuna watu wanapanga pale barabarani kabisa. Na mimi nilikuwa nawaambia hao viongozi wangu wa machinga, niwaambia moja kati ya kitu ambacho pamoja na mimi ni machinga siungi mkono ni habari ya mtu kufanya biashara katikati ya barabara.
Bado kidogo hapa inakuwa
Sawa. Sasa pale katikati ya barabara gari inapitaje? Fire inapitaje?
Kwa maeneo hapa Karume
Lakini ukiwekea meza kama hivi, huu mtaa mnavyoona nyie, nawaambieni ukweli, kabla yenu nyie kuja hapa, huu mtaa ulikuwa upitiki kwa magari hivyo mnavyoona yanapitika sasa hivi.
niko hapa
Malori yalivyokuwa yamepaki hapa. Sawa. Kwa hiyo serikali ifanye hivi.
Sawa sawa.
Jambo hili sio la kupeleka kwa haraka. Sawa. Watulie kwanza, watafute information za kutosha. Kwa tena zile information zinazowapendeza mioyo yao. Ndio maana mimi leo nimeongea ukweli kwa sababu siwaambia nao wapendeza mioyo yao. Nawaambia kilicho kweli.
Ukipita tu inakuwa iko vizuri sana.
Sasa ombi hilo la kwanza, wao watakachotakiwa kufanya, wao wapange kwenye mitaa.
Wewe ukija tu huko inakuwa iko vizuri.
Sawa? Alafu kitu cha pili, haya masoko yanayotengeneza, hili soko la Kariakoo na Kariakoo kwanza limeshawaathiri watu wengi kisaikolojia. Hivi unajua kama kuna mtu anaweza akaacha kitu kununua 12,000 Mbagala akaja kununua Kariakoo 15,000? Unajua hicho kitu? Kwa nini? Yaani anaamini kwamba Kariakoo ndo unapopata vitu kirahisi. Sijui umeelewa vizuri. Sasa kama ni hivyo, wao wanatakiwa watafute hii mindset namna ya kuiondoa, waihamishie sehemu nyingine. Ndio maana nikakwambia leo hii ukimchukua mtu ukampeleka pale Mlimani City, Machinga, ukamwambia fanya biashara hapo, anaweza akafanya biashara pale nje pale, kuna kibaraza pale, akafanya kwa sababu pale panaingia watu wengi wenye hela, na yeye huyo machinga anachotaka ni goto tu. Sawa, hiyo ya kwanza. Ya pili, serikali iache kutumia mabavu, ikumbuke kwamba power inayoweka wenyewe serikalini pale ni sisi. Leo wanatufanyia hivi, kesho watakuja na viswahili vyao vya kisiasa, si ndio? Kwamba jamani, unajua kipindi kile tulikuwa tumefikiria vibaya na kadhalika, tupeni kula, hili jambo litaisha. Hizi zama nimesema uelewa wa watu ni mkubwa. Sawa, yani msitusaulishe hivyo. Uelewa wa watu ni mkubwa. Tufanye hivi, ili jambo angelipeleka taratibu. Kwa mfano, so walitaka kuhamisha watu wale wa kule wapi kule? Mwendo kasi. Basi wangekuwa wameshawapatia sehemu ambazo walau mtu anaweza akapata hata shilingi 5,000 na kuona. Sasa akienda sehemu mtu ambaye apate hata shilingi 5,000, huyu mtu atasafiri vipi? Ataishi vipi? Anataka kutibiwa, hana bima ya afya. Hao wanaoongea hao serikalini wote wote unakuta wenyewe na bima za afya na kadhalika. Haya, kitu cha pili, kwenye habari ya ajira, ni kweli serikali ina sera ya watu wajiajiri, si ndio?
Kafuatilia wewe, 80% ya watu wanaosema wakajiajiri wengi, naanza kukutajia wafanyakazi wa serikali, mbili, waandishi wa habari. Sawa? Alafu hao wote pia wameajiriwa. Mbona wenyewe hawaachi zile ajira tukazichukua afu wenyewe wakaja huko kama ni patamu?
Naam. Sasa tumalizia la mwisho.
La mwisho kabisa, mimi naishukuru kwanza serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini Mama Samia hana shida na sisi. Labda nafikiri kwenye mambo ya utekelezaji tu, hana shida na sisi. Na mimi ninachoamini ni kwamba, na ndio maana aliwaambia msiwapige hao wala msiwaondoe kwa nguvu. Japo nguvu zinatumika, lakini amesema usiondoe kwa nguvu. Kwa hiyo namshukuru kwanza yeye mwenyewe. Alafu kitu cha pili, awe anafuatilia hivi vitu kwenye mitandao kama vilikuwa anafanya Magufuli, atakuwa anapata ule ukweli. Maana kuna uwezekano mkubwa unapokuwa kiongozi watu wanakuletea taarifa ambazo sio, ili mradi tu waonekane kwamba wanakuletea ili mradi waonekane kwamba wako pamoja na wewe. Unapokuwa kiongozi, wanafiki ni wengi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.